Vijana awo, akili ni nywele, wenye hawana akili mnasikia matamshi yao. Ah, watu kama wao. Haya, mi nataka kuongelesha Kalonzo hapa. Kalonzo Musyoka, tafadhali, hii ndio risasi ya mwisho. Kalonzo Musyoka, hatujawahi kuwa na nafasi mzuri kama hii ya kukuwa rais. Kalonzo Musyoka, tumechoka kukuwa opposition. Sisi kama Wakamba, Waluhya, Waluo tumechoka kukuwa opposition. Vijana wetu mwishowe hata wanakufa bila ya kukuwa maminista. Yes, bila ya kukuwa maminista. Na hao ndio wako na akili. Waluhya wako na akili, Wajaluo wako na akili, Wakamba wako na akili, wamesoma, lakini they are limited. Hawezi kuwa maminista. Tumeachia mang'ombe waendeshe uchumi zetu. Tumeachia akina Aisha Jumwa nafasi ya kukuwa maminista. Can we imagine mtu kama Aisha Jumwa anakuwa minister, lakini mtu kama Babu Owino anakuwa opposition milele na milele? Hiyo nchi inaelekea wapi? Kwa hivyo Kalonzo, this is the best chance. Wakenya wamechoka na Ruto, Wakikuyu wamechoka na Ruto, mpaka Wakalenjin wamechoka na Ruto. Kwa hivyo Bwana Kalonzo, tupatie nafasi, give us an ample time, patia baba nafasi ya kuchukua hii kitu. Venye unasumbua baba, tunakuwa ni kama tuko confused. Hata baba ako confused, aseme Kalonzo tosha, kesho mimi tosha. No, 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 unaturudisha nyuma Mr. Kalonzo. Kwa hivyo kwa mara ya mwisho Bwana Kalonzo, na hata wewe mwenyewe unajua hii ndio mara ya mwisho. Hata wewe mwenyewe ukiona miaka ya Raila Odinga unajua vizuri sana hii ndio mara ya mwisho. Na ukiangalia miaka ya baba inaonekana kwa uwazi kwamba hataenda miaka 10 kama rais, miaka 5 tu. Kwa hivyo Kalonzo, tunataka kesho uamuke useme Raila tosha kwa mara ya mwisho. Ndivyo hivyo, kampeni ianze mapema Kampeni ianze mapema ya 2027.
Kabisa. Kabisa. Ndio hiyo.
Vijana wagwan, vijana wola, vijana awo, baba anatosha, atoshi?
Pea huyo, pea huyo. Wagwan! Wala! Awo! Atosha!
Asanteni.
Kabisa.